Unaniangalia hii ardhi hamtatamani kuikanyaga. Nawaambia ukweli, geukeni tu. Kwa nini mmekuwa wanadini nyie? Kwa nini mmekuwa Wakristo? Mmekuwa Waislamu? Eti Mwenyezi Mungu amegawanyika mara ngapi wewe? Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyeumba mwanaume akaumba na mwanamke. Huyu ndiye Mwenyezi Mungu anayepaswa kuabudiwa, sio Mwenyezi Mungu wa madini wala madhehebu. Ni Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Hivyo rudini tena, ng'ombe zenu hazitapata maziwa, zitakufa. Nawaambia ukweli, ninyi mnafikiri mnaniangalia tu kama kituko. Niangalieni, kesho inakuja, mtalia, mtaomboleza. Mnaniangalia kama kituko, mlipaswa mlie na kuomboleza. Njaa inayokuja hamtastahimili, inakuja njaa ya miaka 3. Enyi wanaume mliyekubali kuingiliwa kinyume na maumbile, kwa nini mmemtukana Mwenyezi Mungu? Kwa nini mmeacha matumizi ya asili Mwenyezi Mungu aliyowapa? Kwa nini mmeondoa mipaka yenu ya Mwenyezi Mungu? Kwa nini mmekubali kuingiliwa kinyume na maumbile na wengine mmewaingilia wenzenu, mmewageuza wanawake? Sikiliza, hii ni hasira ya Mungu inayokuja ya miaka 3 ya njaa. Hata wasazia kitu mashambani mwenu, hamtaona hata manyunyu ya mvua juu ya anga. Kwa nini mmekuwa Wakristo? Kwa nini mmekuwa Waislamu? Mwenyezi Mungu ni mmoja aliyemuumba mwanaume akamuumba mwanamke. Uislamu umeupata wapi? Na Ukristo wewe umeupata wapi? Yeye ni Mungu tu anayemjua mlevi, anayemjua kahaba, anayemjua mkulima, anayemjua mfanyabiashara. Sikilizeni wafanyabiashara, wakulima, ninyi ni wakulima. Tuna neema ya miaka 3 ya kujiwekea chakula. Nisikilizeni kwanza. Wewe baba, wewe sikiliza, hutasitahimili hiyo njaa inayokuja. Watoto wako utawakimbia wewe. Unaona kama ninacheza leo, kesho utalia, utaomboleza. Jifanye leo una hela. Tumepewa neema ya miaka 3 ya kulima na kuvuna na kujiwekea chakula maghalani mwenu, kwenye mahali penu pa kuweka chakula. Sikilizeni, mimi sijaja kuomba sadaka kwenu, isipokuwa ninawahurumia wakulima wenzangu. Sasa ninaona watu kama watu. Sikilizeni sasa, 2024, 25 na 26 Mwenyezi Mungu ametulizia kutupa miaka 3 ya kulima na kuvuna. Njaa inayokuja 2027, 28, 29 hakuna mwanadamu atakayestahimili. Nawaambia hakika, haya maneno mtayakumbuka. Msiangalie kwamba ni mbali, 2027 eti ni mbali. Inakuja njaa ya fimbo ya Mungu, yani ni fimbo. Kwa nini wanadamu mumejikinai, mumemwacha Mwenyezi Mungu, mumemdharau na kumwacha? Kwa nini mumeabudu miungu yenu ya mababu? Munafikiri Mungu yuko kwenye milima, yuko makaburini? Nyie mumefikiri kuwa Mungu anapatikana makaburini, kwenye mizimu ya mababu. Mungu ni Mungu mwenye wivu anayepaswa kuabudiwa. Wakati uko tumboni, nani aliyekusaidia miezi 9? Mwenyezi Mungu alikulinda na kukutunza. Ulipozaliwa unaanza kufanyiwa maagano, matambiko, hirizi. Kwa nini? Wakati upo tumboni, nani aliyejua kuwa una nywele? Kwa nini mko hivi sasa? Rudini sasa mkamwabudu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hana dhehebu, ndugu yangu. Haya madhehebu yameletwa na wazungu. Nisikilize sasa, wewe ndiye nyumba ya Mungu na wewe ndiye jengo la Mungu. Mungu anakaa ndani yako wewe, hakai kwenye jengo kule. Kwa nini umetoka umeenda kumtafuta kule? Kule ndo anapatikana Mungu, ndivyo walivyokwambia.
Lakini hata Yesu mwenyewe alikuwa na dhambi yako aliyokuwa anaenda kuabudu.
Nisikilize sasa, ngoja sasa nikueleze.
Kuabudu wapi?
Yesu alienda kwenye zile sinagogi za Wayahudi kwa sababu amezikuta. Alipokuja yeye alizivunja, aliondoa utaratibu wa ibada zile za Wayahudi.
waliyekuwa wameabudu na kushika torati ya Musa. Akasema watakaye mwabudu Baba yangu wa mbinguni, wao watamwabudu katika roho. Nani wewe? Babu yako alipokufa uliiona roho yake ilipoenda? Haya, sasa unasemaje?
Ndio maana tunakuuliza sasa kwamba tuabudu wapi sasa? Maana kama kote sawa. Tuabudu
Ni nani aliyenielewa nilichokizungumza? Huyo hapa ameelewa. Sema sasa, waambie hawa, waambie. Halafu na huyo naona ameelewa, waambie.
Nimwambia hivi, Mungu ni imani yake yeye na yeye hapo Mungu sio sehemu.
Yes, Mungu sio jengo, Mungu sio dini, Mungu hana dini. Wewe umeelewaje? Naona kama ulielewa. Yeah?
wapi?
Kuwa
Kwa kukusanyikia hata kwamba ni hapa au sehemu mbali.
Biblia inasema hivi, tunapokutana wawili watatu katika neno la Mungu.
man,
Pamoja pale kanisani kwamba
Kwa hiyo tunaelewa kwamba tunamwamini Mungu.
hawajamwabudu Mungu. Unaelewa? Unasikia? Wangemwabudu Mungu, wewe unafikiri wanawake wote leo wangekuwa wanavaa nani vimini na masuruali makanisani? Hawamwabudu, hajawahigi kuabudiwa yake ya msalaba. Halafu leo unasema mnamwabudu, mumevaa mawigi, mumevaa mamini, mumevaa masuruali, au ni wanawake mnacheza viduku makanisani, unasema mnamwabudu yule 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 watu aliyeangikwa msalabani. Hamwamwabudu, hamjawahigi kumwabudu.
Kwa maana hiyo sasa wanasema kwamba hivi walikuwa na wawili ibada wanamtaja Mungu na yaani na Mungu kwa katikati yao, si ndio?
Wewe yes, hata ukiwa mmoja tu,
Unamtaja Mungu na Mungu kwa katikati yako.
yes.
Haya, nataka kuuliza kila mmoja ametoka huko, ametoka huko, tumekuja sehemu moja tunamtaja Mungu, maana yake Mungu hayupo
Si unaona kama hivi yuko hapa.
hapa.
Hii ni ibada.
Vizuri vizuri. Ni ibada hapa tayari. Nimeshakuelewa kwa sababu tunajadili neno hili moja. Kwa maana hiyo tunapotoka tunaenda kanisani au tunasikia neno la Mungu tunakosea.
Sasa neno la Mungu ni hili, unaelewa? Yule mchungaji wako anayekuongoza yeye alishamwasi Mungu, unanielewa? Kumwasi Mungu kwake yeye alichoagizwa sicho anachokuhubiri wewe, kwa sababu elimu ya Mungu haitokani na theolojia. Kwa nini ameenda chuoni mchungaji wako? Ameenda kufanyaje? Kusoma, si ndio? Hivi elimu ya Mungu inasomewa? Sasa ndio maana unaweza ukajua kwamba pale mnapoketi kwenye ile ibada ni uongo, mnafundishana uongo. Maana yake
Hapo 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 mtumishi. Naambia hivi unapo kanisani. Maana yaani mtu kama unamwabudu Mungu, kila kwanza sehemu yote kama ni hapo sawa kanisani. Kwanza inabidi kwanza unapotoka nyumbani umeshamuomba Mungu kama umesha umepishana zile ajali mbalimbali. Alafu unapofika kanisani kiti kile kiombee na kikuheshimu kwa mamlaka ya Mungu, kwamba hiki kiti nakikalia kwa jina la Yesu. Kama kuna nguvu ambazo pengine simama hapa zinitii zote hizi zote kwenye kiti, naomba hiki kiti kitawala kwa jina la Mungu.
sasa nataka nikulete sasa kidogo kwa ufupi. Unajua kwa nini unaombea kiti? Ni kwa sababu hauko ndani, yaani ni kwa sababu huyo Yesu mwenyewe hayuko ndani yako. Waliye ndani ya Kristo akawa ndani yao wanaitwa wafalme, wanatawala juu ya nchi. Hivi vyote sisi tunavitawala, na hakuna jini wala pepo, hakuna mchawi anayeweza kusogea mimi, kusogea kwangu mimi. Unanielewa?
Ni imani yako hiyo.
Ukisha sio imani yangu, na wewe unatakiwa uwe nayo, kwa sababu waliye ndani ya Kristo wote wamekombolewa.
Kwa neema, kwa mamlaka, kwa neema ndio hivyo, kama mamlaka, kama mamlaka ya kupiga hiki na
Sasa kwa nini unaombea kitu? Mioyoni mwao ninatamka neno kwa ajili yao, e Bwana wa majeshi. Hawa ni watu wako uliowagharimia gharama kubwa pale msalabani Kalvari.
Roho wako Mtakatifu Bwana,
Ninaiachilia nguvu ya mabadiliko katika fikira, katika mawazo, katika kuenenda, katika kukaa, katika kutenda, katika kunena, katika kutazama, katika kusikia.
tembee ndani yao, Bwana
Bwana, wakusikie, waisikie sauti yako, wasikie nguvu zako zikimiminika ndani yao.
au
Ninaiachilia ile mito ya uzima ndani yao.
Mito ya uzima ikamwagike juu ya wanaume, juu ya wanawake, juu ya watoto wao wa kike na wa kiume. Ninaufumua mfumo Bwana uliowekwa ndani yao, ili wasikujue, ili wasikuelewe, ili wasikuone, ili wasikusikie. Bwana, ninavunja mipango ya adui, ninamkanyaga yule joka anayevizia watoto wao wa kike na wa kiume, ili wawe mashoga, ili wawe wasagaji. Ninamkanyaga chini ya miguu yangu, ninampokonya nafsi zao, ninampokonya mioyo yao, ninampokonya roho zao, zikutumikie na wakutumaini, wawe wazuri mbele zako Bwana, wajipatie kibali mbele zako Bwana. Njaa inayokuja Bwana, ukawaokoe pamoja na sisi, kwa kuwa wametamani kitu chema. Ee Bwana, uhimidiwe, ubarikiwe, mfalme wa mbingu na nchi. Nimeyaomba haya na nimeamini hakika imekuwa kama nilivyotamka na kuomba, katika jina la Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Baba Mungu na Baba Mwana na Roho Mtakatifu, imekuwa kama nilivyoomba na kutamka. Amen. Mungu awabariki ndugu zangu. Ume zenu kuwaingilia kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Anakuja Mungu wenu aliyewaumba, anakuja na kisasi cha njaa, anakuja na jua linalowaka kama moto. Enyi Watanzania mnayenitazama kama video, mulipaswa mulie na kuomboleza, mulipaswa mulie na kuomboleza mungali ya jua yaliyoko mbele yenu. Mulipaswa kugeuka na kumrudia Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Enyi vijana na wanaume mnayowageuza wenzenu kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hatawahurumia mashoga wala walawiti wala wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi wanawake mliyeyaacha matumizi ya asili, nawaambia hakika kisasi cha Mungu kiko juu ya mji huu. Mungu wenu anakuja kwa hasira. Enyi Watanzania, rudini. Acha matumizi ya asili, mkawa wasagaji, mkasagana ninyi kwa ninyi. Kwa nini mumewaacha waume zenu? Enyi Watanzania, enyi wakina mama, angalia vijana wenu wameharibiwa mashuleni, wamelawitiwa. Ole wenu walimu mnayowafundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni. Anakuja na njaa ya miaka 3. Mwenyezi Mungu hatawahurumia ndugu zangu wa Tanzania. Lieni na kuomboleza, kisasi cha Mungu kiko juu ya nchi. Miaka 3 ya njaa ni njaa isiyokoma. Ndani ya miaka 3 mutatamani kuwapika watoto wenu mliyewazaa. Waume zenu watatamani kukata mikono yenu, enyi wakina mama wakimbie nayo, maana ni njaa. Ziwa lenu la Victoria halitawapa samaki ndani ya miaka 3. Ardhi yenu haitatoa mazao ndani ya miaka 3. Majengo yenu mnaenda kuyakimbia, majengo yenu yatawaka moto. Enyi wanaume mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa mashoga, na wengine mkawaingilia kinyume na maumbile wenzenu. Enyi wanawake mliyeyaacha matumizi ya asili mkasagana ninyi kwa ninyi. Enyi wazee mliye walawiti watoto wa miaka 3, kilio kimemufikia Mwenyezi Mungu. Anakuja muumbaji wenu aliyewaumba. Enyi wakina mama na wakina baba mliyemwacha Mwenyezi Mungu mkaabudu miungu mingine na mizimu ya mababu zenu. Enyi matajiri mliyewatoa kafara watoto wenu ili mupate fahari. Anakuja Mungu aliyewaumba hata wasazia kitu. Ni njaa inayokuja ndani ya miaka 3, na kama hutaki kusikia haya utaangamia na ndugu zako na familia yako. Sikieni, kisasi cha Mungu kiko juu yenu, enyi Watanzania wote mnayenisikiliza. Njaa ya miaka 3 haitawasazia mazao ndani ya mashamba yenu. Mifugo yenu inaenda kufariki mkiwa mnaiona. Mito ya maji yote itakauka, na ziwa lenu Victoria wala halitawapa samaki ndani ya miaka 3. Enyi wanafiki wa imani mliyejihuzurisha kwenye majengo kana kwamba mnamwabudu Mungu, kumbe wanafiki wa imani, rudini mkatubu na kuomboleza. Rudini mkatubu mkamrudie Mwenyezi Mungu. Ombeni vijana wenu wamelawitiwa mashuleni, mkiwa hapo mnauza na kununua. Ombeni walimu wenu wamewafundisha watoto wenu elimu ya ushoga, munauza na kununua. Ombeni enyi wakina mama, njaa inakuja, mutatamani kuwala watoto wenu, dagaa hamtaziona.
Enyi watembea uchi ndani ya mji huu, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni kiburi, acheni dharau. Sikilizeni enyi wa Tanzania, inakuja njaa. Iko hasira ya Mungu juu ya taifa la Tanzania na mataifa yote. Enyi wafanya biashara mliye mdharau Mwenyezi Mungu, mkawalawiti watoto wenu kwa ajili ya kutafuta fahari zenu, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi walimu mlioko ndani ya soko hili mnayenisikiliza, Mwenyezi Mungu ana hasira, ana kisasi na ninyi. Enyi wakina mama mliyoyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawacha salama na kuja na hasira. Enyi mabinti wa mji huu, sikilizeni, acheni dharau zenu, acheni tabia mbaya, acheni matusi, acheni kiburi chenu, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi wazee mliabudu miungu ya mizimu yenu, Mwenyezi Mungu anakuja na kisasi cha jua kali, jua la miaka 3. Ninawaambia hakika hatawasalia, hatawaachia kitu. Biashara zenu zitawaka moto mkiwa mnaziona hivi hivi, majengo yenu yatawaka moto. Nawaambia hakika Mwenyezi Mungu hatawaacha salama ndani ya soko hili. Wafanyabiashara, sikilizeni, acheni kuabudu miungu mingine, rudini kwa Mungu aliyewaumba. Mbona mnatafuta fahari kwa hila? Mbona mnatafuta fahari kwa hila? Yenyi wafanyabiashara, sikilizeni, jua linalokuja hamtastahimili. Hivi mlivyo mumeharibika, mumeharibiwa na mifumo ya yule mnyama mpinga Kristo, mumeharibiwa na yule joka, mumemezwa, mumemwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Hakika Mwenyezi Mungu hatawaacha salama yenyi vijana mnayowageuza wenzenu kinyume na maumbile. Sikilizeni, Mwenyezi Mungu anakuja. Sikilizeni, Bwana wa mabwana aliyewaumba anakuja, atawahukumu kwa njaa ya miaka 3. Yenyi ninyi wakina mama mliyejikinai na kumdharau Mungu aliyewaumba na kuwa wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama yenyi mabinti wa mji huu ambaye mumewaacha waume zenu na kuwa wasagaji. Magari yenu yatawaka moto mabarabarani, moto unaenda kuwaka ndani ya miaka 3. Hakuna atakayestahimili kama hamtarudi na kumrejelea Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Acheni kiburi chenu, acheni dharau. Hiyo mili yenu na vitambi vyenu vinaenda kuporomoka ndani ya muda mfupi. Enyi wanawake, sikilizeni, acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu, ndugu zangu wa Tanzania, mliyemwacha Mwenyezi Mungu na kuabudu kwa miungu mingine. Mwenyezi Mungu wala hatawacha salama. Jua linakuja, ni jua la miaka 3, ndugu zangu, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, la si hivyo mutaangamia na familia zenu. Mwenyezi Mungu ana kisasi na wanadamu, ana kisasi na ninyi, enyi wanadamu mliye mdharau na kwa nini mumeharibika na kumwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Enyi vijana, enyi mabinti, enyi wanaume, enyi wanawake, mifugo yenu inaenda kufa, mito ya maji inaenda kukauka, jua litawaka ndani ya miaka 3, wala hayazimika. Inawahurumia enyi wa Tanzania wenzangu ambaye unaimba na kucheza na kushangilia. Inakuja kisasi cha Mungu kinakuja juu yenu. Anakuja mwanaume wa wanaume, Mungu mkuu sana, anawajia enyi wa Tanzania, atawaacha salama. Taifa linaenda kugeuka maganjo, ardhi yenu itageuka mavumbi, ardhi yenu inaenda kugeuka mavumbi, enyi wa Tanzania, enyi wafanya biashara, biashara zenu zinaenda kugeuka maganjo. Enyi madereva wa magari, sikilizeni, magari yenu yatakuwa yakiwaka moto mabarabarani, maana moto huu unaenda kuwaka, unaenda kuwaka moto wa ajabu sana, unaenda kuwaka moto ambao haujawahi kuwaka, unaenda kuwaka moto. Kwa nini mumemtenda mabaya Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Enyi wanadamu, kwa nini mumemtenda uovu? Enyi wanadamu, kwa nini mumemtenda? Enyi wanadamu wenye kiburi, mwenye jikinai na kumwacha Mwenyezi Mungu wenu mkitafuta fahari, Mwenyezi Mungu anakuja na hasira yake. Enyi wanadamu mkao juu ya nchi, Mwenyezi Mungu hatawahurumia. Enyi wanadamu munayekaa ndani ya soko hili, Mwenyezi Mungu hatawahurumia.
Anaenda kuipiga nchi, atawapiga na kuangamiza. Kisasi cha Mungu kiko juu yenu, wafanya biashara. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, tubuni, kwa maana ufalme wake Mungu umekaribia, umekuja. Sikilizeni, biashara zenu zitakuwa zinawaka, mtakuwa mnakimbia, hamna makao na majengo yenu mtayakimbia. Hapatakuwa na makao ndani ya mji huu. Inakuja, linakuja jua la miaka 3, litawaka kama moto, jua linasogea, hakuna wingu mtakaloliona juu ya anga hii. Wafanya biashara mliojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu, acheni ushoga na ulawiti, acheni usagaji ndani ya taifa hili. Ninawatangazia kisasi cha Mungu kinachokuja juu yenu. Biashara zenu zitaungua moto, biashara zenu zitaungua kama hamtakubali kugeuka na kumlilia Mwenyezi Mungu. Anakuja Mungu wenu aliyewaumba na kisasi cha njaa ya miaka 3. Anakuja mwanaume Yesu, wala hata wahurumia, wala hata wahurumia, hata hurumia mdogo wala mkubwa. Acheni kiburi chenu, acheni dharau. Enyi wasagaji, acheni kiburi na walawiti, acheni kiburi. Enyi wa mashoga mlioko ndani ya soko hili, enyi wanadamu mnayekubali kuyaacha matumizi ya asili na kumtukana na kumdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Enyi wanawake wabaya wenye kiburi mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni dharau zenu, acheni kiburi chenu. Mungu wa mbinguni anakuja na kisasi. Enyi vijana mliyewaingilia wenzenu kinyume na maumbile, sikiliza, Mungu wenu hata wahurumia wala hata washa salama chenu na kiburi chenu. Kwa nini mumewalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile, enyi wanawake? Kwa nini enyi vijana mumewageuza wenzenu kuwa wake zenu? Kwa nini mumekuwa na tamaa ya mali? Kwa nini mumekuwa hivi, mumeharibika? Mwenyezi Mungu amechukizwa na vitendo vyenu viovu. Mwenyezi Mungu amechukizwa na utajiri wenu, maana mumejitajirisha kwa hila, mumewalawiti watoto wenu mliyewazaa mkitafuta fahari. Mwenyezi Mungu hata wahurumia wala hata wacha salama. Sikiliza, moto unaenda kuja, unaenda kuwaka. Yenyi mabinti mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Ninyi mliyewalazimisha waume zenu wawaingilie kinyume na maumbile, hata wahurumia Mwenyezi Mungu. Anakuja na njaa, anakuja na kisasi. Jua linaenda kuwaka kila maeneo na kila mahali. Sikilizeni enyi wa Tanzania, acheni dini, acheni uzeebu. Mungu wetu ni Mungu mmoja tu aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba mwanaume akaumba na mwanamke. Hakuumba namna hivyo mnavyomgawanya kwenye madini na madhehebu yenu. Kwa nini mumeharibika na kumwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Ninawatangazia kisasi cha Mungu ndani ya soko hili. Ninawaambia hakika Mwenyezi Mungu hatawahurumia kama hamtatubu na kuacha dhambi zenu na kuacha njia zenu mbaya na mbovu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ana hasira na ninyi enyi wa Tanzania, wanawake mliyeacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu hatawaacha. Anaenda kuipiga Tanzania, anaenda kuwapiga, biashara zenu zitaungua. Jinsi mlivyojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu, jinsi mlivyo na kiburi, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama vijana mliyewageuza wenzenu kinyume na maumbile. Ninyi mliyelawitiwa, ninyi mliyekubali kulawitiwa, ninyi mliyewalawiti wenzenu, Bwana Mungu anakuja na hasira ya njaa ya miaka 3. Bwana Mungu anakuja na jua la miaka 3. Lawiti watoto, Bwana Mungu hatawacha, anakuja na njaa ya miaka 3. Acheni ulawiti, acheni njia zenu mbaya, wanadamu mliye wabaya, kizazi cha nyoka, kizazi kibaya kisichoamini, kizazi cha ukaidi, mliye Mungu ana hasira na ninyi mliyejitajirisha mkawafanya watu wawe watumwa chini yenu. Mwenyezi Mungu hatawacha salama, upanga wa Mungu uko juu yenu. Enyi walimu wa uongo mliyewafundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni, Mwenyezi Mungu anakuja na kisasi. Nawaambia ukweli, moto unaokuja kuwaka hamtauzima. Nawaambia hata serikali ikiingilia kati haitaweza kuzima huu moto. Moto unaenda kushuka ndani ya masoko, moto unaenda kushuka, majengo yenu mtayakimbia. Yenyi matajiri mliye mdharau Mwenyezi Mungu, sikilizeni, hii siyo fahari. Fahari ni kumjua Mungu aliyewaumba. Fahari ya dunia inaenda kupukutika na kuisha. Sikilizeni, rudini, nyenyekeeni, Mwenyezi Mungu atavitunza na kuvilinda vitu vyenu. Kama hamtarudi na kumlilia na kumlingana Mwenyezi Mungu, Ninyi watoa kafara watoto wenu, wake zenu, ninyi walawiti mnaye walawiti watoto mkitafuta fahari, mnafikiri Mwenyezi Mungu atakubaliana? Ninyi mnafikiri Mwenyezi Mungu atakubaliana na dharau hizo? Ninyi wazee wa mji huu mnawaza kuwa Mwenyezi Mungu atawahurumia? Sodoma na Gomora walitenda dhambi nyingi, lakini hawakuweza kulawiti watoto wa miaka 3. Hiki kilio kimemfikia Mwenyezi Mungu. Sikiliza wewe unaye chati, Mwenyezi Mungu hatakuacha. Ninakwambia ukweli, haya maneno kama hutayatia moyoni, wala Mwenyezi Mungu hatakuacha salama, maana hiki ni kiburi. Ninazungumza wewe una chati, hiki ni kiburi, kiburi cha uzima. Hii ni dharau, mumemdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Nawaambia enyi mashoga, enyi mabinti, geukeni mkamlilie Mwenyezi Mungu. Inawalilia ninyi watu mliojikinai na kumdharau muumba wenu. Kwa nini mumekuwa hivi? Kwa nini mumemtukana Mungu wenu aliyewaumba? Kwa nini mumeharibika, mumejiuza kwa Illuminati na Freemasoni? Oh. Hawa ni watoto wetu waliyeibiwa Bwana. Hawa ni wake zetu waliyekuasi Mungu wetu. Hawa ni vijana wetu waliyekuasi na kuga. Ninawalilia wanadamu wote waliyeibiwa na yule mnyama, waliyemezwa. Ndugu zangu, jua linaenda kuwaka wala halitazimika. Acheni njia zenu mbaya, enyi wanadamu. Oh. Bwana Mungu wetu uliyewaumba wanadamu hawa waliojiharibu, walioyaacha matumizi ya asili wakawa mashoga na wasagaji. Enyi wanawake, kwa nini hamlii wala hamuombolezi? Enyi wanawake, mbona hamlii wala hamuombolezi? Inakuja jua, Mungu wenu hatawahurumia, hatahurumia waja wake. Rudini kwa Mungu wenu, ninawalilia. Hasira ya Mungu iko juu yenu. Wanawake wa Tanzania, enyi wanawake, mungalijua yaliyoko mbele yenu yanayowajia. Wewe mji mkubwa, geukeni ndugu zangu wa Tanzania, wakina mama mnayeuza na kununua, kesho hamtapata cha kuuza wala cha kununua. Mashamba yenu yanaenda kukauka ndugu zangu, na mito ya maji inaenda kukauka. Ninawalilia, ninawalilia enyi kizazi cha nyoka kibaya kisichoamini, enyi kizazi kibaya kilichojikinai na kumwasi Mungu. Ndugu zangu, mnacheka, kesho mnaenda kulia na kuomboleza. Hamjui tu ghadhabu ya Mungu inayoujia ulimwengu wote. Mungaliyajua, mungaligeuka, mungalilia.
Ghadhabu ya Mungu iko juu ya Mungu, iko juu yenu.
Sikilizeni, ghadhabu ya Mungu inawaka juu ya ulimwengu.
Hasira ya Mungu inawaka.
Ghadhabu ya Mungu iko juu ya dunia.
Hii dunia sio yako, hii dunia sio yako, hii dunia sio yako, hii dunia sio yako, wala wewe hukujileta duniani, haukujileta duniani, haukujileta duniani.
Ghadhabu ya Mungu inawaka, enyi wa Tanzania. Kwa nini mumemtenda haya mkamdharau Mwenyezi Mungu? Kwa nini mumemdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Enyi wa Tanzania, kwa nini
Achaneni na uovu, achaneni na uovu, achaneni na dhambi, achaneni na dhambi, achaneni na dhambi.
kwa kinyume na maumbile?
Nyakati hizi injili ya uamsho imefunuliwa kwa ajili ya kuleta injili ya uamsho.
Kwa nini mumekubali? Kwa nini mumeshindwa na tamaa ya maisha mkakubali kugeuka kinyume na maumbile?
Leo tunakutangazia ole, leo tunakutangazia ole, leo tunakutangazia ole ya kwamba mumgeukie Yesu, ya kwamba mumgeukie Yesu.
Anakuja Mungu wetu, anakuja Mungu wetu. Kwa nini mumekuwa mashoga na walawiti? Kwa nini mumewaingilia wenzenu kinyume na maumbile?
Ole iko juu yako wewe ambaye unafanya uovu, ole iko juu yako wewe ambaye unafanya uovu.
Mwenyezi Mungu hatawahurumia, hatawahurumia enyi wanawake.
Hasira ya Mungu iko juu yenu, hasira ya Mungu iko juu yenu.
Sikilizeni, hasira ya Mungu inawaka juu yenu. Kisasi cha Mungu kiko juu ya Watanzania.
Ninyi ambao mnafanya uovu,
Ninatangaza ole, ninatangaza ghadhabu ya Mungu. Sikilizeni jua linalowaka linalokuja kuwawakia, mashamba yenu yanaenda kukauka. Mliyojikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Inawalilia enyi wa Tanzania mlioko ndani ya mji huu, Anakuja Mungu wenu aliyewaumba, hatawaacha salama wala hatawahurumia. Hatahurumia vijana wala mabinti wala wazee wala wanyonyao wala wajawazito. Enyi wanaume mashoga na walawiti, enyi wanawake wasagaji, Mungu wenu anakuja kwa hasira na ghadhabu yake inawaka juu yenu, enyi wanawake mliyewageuza wenzenu kinyume na maumbile. Sikilizeni enyi vijana wa mji huu mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa mashoga. Sikilizeni enyi wanawake wasagaji mlioko ndani ya mji huu. Mwenyezi Mungu hatawavumilia wala hatawaacha salama, na wajia kwa hasira ya njaa ya miaka 3. Ole wako ewe mji uliyemwacha Mwenyezi Mungu na kuyafanya yaliyo machukizo na matusi. Ole wako ewe mji uliyemdharau na kumtukana muumba wako. Mwenyezi Mungu anakuja kwenu enyi wanaume. Mwenyezi Mungu anawajilia kwa hasira ya njaa ya miaka 3, wala hata wasaidia kitu ndani ya taifa lenu, ndani ya mji wenu. Sikilizeni, geukeni, katubuni dhambi zenu na kurejea, maana ufalme wa mbinguni umekuja. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba enyi wa Tanzania wenzangu, acheni maovu, acheni dhambi zenu, ushoga wenu na uasi wenu na ulawiti na usagaji umemchukiza Mwenyezi Mungu. Hili ni taifa lake la agano Mwenyezi Mungu, wala hata wahurumia enyi vijana walawiti na wasagaji. Enyi wanawake mliyeyaacha matumizi ya asili mkawa wasagaji, hata washa salama Mwenyezi Mungu anawajia. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, mukatubu dhambi zenu na uasi wenu mukauache mara moja. Ninauriria muji wa Katoro, ninauriria muji wa Katoro kwa sababu mumemwasi Mwenyezi Mungu. Enyi viongozi wa madini na madhehebu mliyejikinai na kumwacha Mwenyezi Mungu, enyi wanaume mashoga, enyi wanawake wasagaji, Mwenyezi Mungu hata wahurumia wala hata wacha salama. Anakuja kwa hasira ya njaa ya miaka 3, ghadhabu yake inawaka. Oh, enyi wanadamu wenye kiburi, enyi wanadamu wenye kufanya machukizo, enyi wanadamu mliyejikinai na kumwasi Mwenyezi Mungu, sikilizeni. Ninatangaza ghadhabu ya Mungu na kisasi cha Mungu juu ya wanadamu wote. Ninatangaza ghadhabu ya Mungu na kisasi cha Mungu na hasira yake Mungu inawaka juu yenu, enyi wanadamu, enyi wanadini na wana madhehebu mnayejihuzurisha kwenye majengo yenu ya kuabudia kana kwamba mnamwabudu Mwenyezi Mungu, kumbe ni wachukizaji, wanafiki wa imani. Enyi mashoga na walawiti na wasagaji, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Mwenyezi Mungu anakuja kwenu kwa hasira ya njaa ya miaka 3. Ndugu zangu wa Tanzania, ninakulilia ewe mji wa Katoro, kwa maana hujajua ya kupasayo kutenda wala kufanya. Hurumia wala hata wasaidia kitu ndani ya mji huu. Enyi wazee mliye walawiti watoto wenu mkitafuta fahari, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi walimu mliyewafundisha elimu ya ushoga watoto matumizi ya asili mkawa wasagaji, Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Enyi vijana mliyewageuza wenzenu kuwa wake zenu mkawageuza kinyume na maumbile, Mwenyezi Mungu hata wahurumia wala hatawaacha salama. Na kuja Muumbaji, anakuja Mungu wenu aliyewaumba kwa hasira ya jua la miaka 3. Sikilizeni enyi wafanya biashara mliyejikinai na kumdharau Mungu wenu aliyewaumba. Sikilizeni enyi mashoga na walawiti na wasagaji mlioko ndani ya soko hili. Sikilizeni, Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Anakuja kwa hasira ya njaa ya miaka 3. Enyi wa Tanzania, ninawahurumia, ninawalilia na kuwaombolezea kwa sababu hamkujua yawapasayo kutenda.
Oh, kizazi chenu mashuleni kimelawitiwa, wengine wamekuwa mashoga na walawiti na wasagaji nchi hii. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, tubuni mkalie na kuomboleza, enyi wazee mliowalawiti watoto wenu. Mwenyezi Mungu hata wasaidia kitu ndani ya mji wenu, ndugu zangu wa Tanzania. Ninawalilia enyi vijana, ninawalilia mashoga, enyi wanawake wasagaji, ninawalilia nyie. Hamjamjua Mungu wenu aliyewaumba, mumemdharau na kumtukana na kuyaacha matumizi ya asili. Anakuja muumbaji na njaa ya miaka 3, ndugu zangu. Enyi wafanya biashara, sikilizeni, Mungu wenu hatawahurumia. Njooni tukamulilie Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, acheni dharau zenu, acheni kiburi chenu, enyi wafanya biashara. Majengo yenu yanaenda kuwaka moto, magari yenu yatawaka moto mabarabarani mwenu. Ndugu zangu, rudini, watoto wenu mtatamani kuwapika kwenye viungo vyenu, wawaingilie kinyume na maumbile. Kwa nini mnatembea uchi? Kwa nini muko hivi mumeharibika, enyi wafanya biashara? Kwa nini enyi wanadamu mumemdharau Mwenyezi Mungu na kumtukana? Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, ndugu zangu. Acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu, enyi wanadamu. Ewe mji wa Katoro, ninakulilia maana umemwacha Mwenyezi Mungu aliyekuumba, umegeuka, umemwacha Mwenyezi Mungu. Enyi wa mafundi cherehani, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba, tubuni mkalie na kuomboleza. Inakuja njaa ya miaka 3, haitawaachia kitu. Enyi mababa wa baba, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Hamutapata kazi wala hamutapata nguo za kushona, maana nakuja Mungu wenu aliyewaumba kwa hasira ya njaa ya miaka 3 na jua linalowaka kama moto. Ndugu zangu wa Tanzania, acheni dharau, acheni matusi yenu. Enyi wanaume wa Katoro, mbona mumemdharau Mwenyezi Mungu na kumtukana? Mbona mumemwacha Mungu wenu aliyewaumba? Tubuni na kurejea, naye Mungu wenu atawasamehe. Vijana wenu wamekuwa mashoga, wamelawitiwa mashuleni. Ole wako ewe mji uliyemchukiza Mungu. Ole wenu wafanya biashara mnayewalawiti watoto kwa ajili ya kutafuta fahari zenu. Ole wako mji mkubwa kama Katoro. Anakuja Mungu wenu muumbaji, wala hatawaachia kitu ndani ya soko. Anakuja Mungu wenu muumbaji, hamtaona mazao juu ya nchi yenu, juu ya ardhi hakuna mazao yatakayosalia. Rudini kwa Mungu wenu aliyeumba. Mito inaenda kukauka, ardhi inaenda kukauka. Enyi wanawake wa Tanzania, enyi wanawake wa Katoro, rudini katubu na kuomboleza Mungu wenu, hata hurumia wajawazito wala wanyonyao. Vijana wenu wamekuwa mashoga mashuleni, mabinti zenu wamegeuka wasagaji. Ole wenu enyi walimu mnayewafundisha elimu ya ushoga watoto wetu mashuleni, enyi wanawake wa Katoro, ombolezeni. Lieni na kuomboleza, maana inakuja njaa. Lia na kuomboleza enyi matajiri mliyejikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu mkawatoa kafara watoto wenu. Lieni na kuomboleza enyi wanawake wa Tanzania, lieni na kuomboleza. Mungu wenu hana kisasi na Mwanza. Mungu wenu aliyewaumba, Mungu wenu aliyewaumba hana kisasi na wafanya biashara. Mungu wenu aliyewaumba na kisasi na ninyi enyi wanadamu mkao juu ya nchi. Ole wenu enyi vijana mliyemdharau Mungu wenu aliyewaumba, enyi wafanya biashara. Oh, wanadamu nyie, enyi wanadamu msiye na haya ya uso, wenye kiburi, enyi wanadamu wenye dharau, rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Enyi wanaume wa mahali hapa, rudini kwa Mungu aliyewaumba. Acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu. Jua linakuja na miaka 3, ndugu zangu.
Hatamhurumia mwanadamu awaye yoyote Mwenyezi Mungu. Machukizo yamemchukiza Mungu, ushoga na ulawiti na usagaji ndani ya taifa lake. Hili ni taifa lake Mungu. Watanzania nyie, enyi wazee wa nchi mliye walawiti watoto wenu, enyi wanawake mashoga, nani, vijana mashoga na wanawake wasagaji, sikilizeni, anakuja muumba wenu. Nisikilizeni enyi wanadamu, kiburi chenu kimemchukiza Mungu, matusi mumemtukana na kumdharau. Kwa nini mumesagana ninyi kwa ninyi, enyi wanawake? Kwa nini mumeyaacha matumizi ya asili? Kwa nini mumeondoa mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyowawekea enyi vijana? Kwa nini mumekuwa wabaya, mumekuwa waovu? Kwa nini mumemwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Kwa nini? Nisikilizeni, mimi sitadaiwa mbele zenu katika soko hili. Ninatangaza kisasi cha Mungu, jua linakuja, wala hatahurumia wajawazito wala wanyonyao. Biashara zenu zitaungua, mtakimbia huku na kule kutafuta msaada. Sikilizeni enyi wachungaji mliowadanganya watu mkawafanya watumwa chini yenu, ili mpanue matumbo yenu mupate fahari. Sikilizeni enyi mabinti wa Tanzania, manesi wa kesho wako wapi kama ninyi nyote mtageuka wasagaji? Enyi wanadamu wabaya msiyeamini, mliyeziacha njia za Mungu, mliyemwacha Mwenyezi Mungu aliyewaumba, acheni kiburi chenu, acheni dharau, acheni uovu, rudini kwa Mungu wenu, ombeni rehema naye atawarehemu. Enyi wanawake wa Mwanza, wa Geita, mbona mumeharibika na kumdharau Mwenyezi Mungu aliyewaumba? Kwa nini mumekuwa hivi? Kwa nini mumeharibika? Kwa nini njia zenu ni mbovu? Kwa wasagaji enyi wanawake, hiki kilio hakitaenda bure. Mwenyezi Mungu hatawaacha salama. Rudini kwa Mungu wenu aliyewaumba. Acheni kiburi chenu enyi wanadamu, acheni dharau. Ninatangaza kisasi, ninatangaza kisasi, ninatangaza kisasi cha Mungu. Jua linakuja, ninawambia moto naenda kuwaka ndani ya masoko yenu 2027, 28, 29. Hakuna mwanadamu atakayestahimili kukaa humu ndani hapa takalika, wala biashara yako hutaiona wala hutaithamini. Jua linakuja litapiga, jua linakuja litawaka, wala hatazimika, itakuwa ni moto. Biashara zako hutaziona. Acheni kujikinai, acheni dharau, acheni kiburi. Kwa nini mumedanganywa? Kwa nini mumedanganywa na yule joka na yule mnyama? Kwa nini mumewalawiti watoto mkitafuta fahari? Kwa nini enyi wanadamu nyie wabaya msiyeamini, wenye kiburi, wenye majivuno? Wewe mji uliyemwacha Mungu, wewe mji uliyemdharau Mwenyezi Mungu, hata kuhurumia wala hata kuacha salama. Watanzania wenzangu, ninatangaza, ninapita katikati yenu, ninatangaza kisasi cha Mungu kinakuja. Sikilizeni enyi wafanya biashara, acheni kujikinai na kumdharau Mwenyezi Mungu. Ninawaambia hakika Mwenyezi Mungu hatawaacha salama wala hatawahurumia. Hatahurumia wazee wala wanyonyao wala mabibi, hatahurumia wakubwa wala wadogo. Hili jua linalokuja kuwaka ni ndani ya miaka 3. Miaka 3 jua litawaka bila kuzimika. Sijajua wewe utakuwa wapi wakati huo, utafanya nini? Sikiliza, hamtauza wala hamtanunua. Fedha zenu mtabaki nazo kama karatasi mkononi. Biashara hakuna, mazao hakuna, mito inaenda kukauka. Sikiliza, anga hamtaona mawingu juu ya anga. Sikiliza, jua linaenda kushuka, litaisogelea ardhi. Majengo yenu mtayakimbia, enyi wanadamu. Kiburi chenu kimemchukiza Mungu. Kwa nini mumekuwa wa mashoga? Kwa nini mumekuwa walawiti? Kwa nini wake zenu wamekuwa wasagaji? Kwa nini muko hivi? Kwa nini mumeharibika mkamwacha Mungu aliyewaumba? Sikilizeni, Mwenyezi Mungu hatawasha salama. Ninawaambia hakika, kama hamtayatia moyoni haya, anakuja mwanaume Yesu aliyewaumba, anakuja Mungu wenu aliyewaumba. Acheni kiburi chenu, acheni matusi kichwa, lakini hamuna hata hofu ya Mungu, munaimba na kucheza. Enyi mbodaboda, acheni tamaa ya maisha, acheni uovu wenu, acheni tamaa ya maisha, rizikeni na fedha zenu, acheni ushoga na ulawiti na usagaji, acheni. Anakuja muumbaji, hata waache salama ndani ya taifa lake. Hili ni taifa la Mungu, taifa la agano, taifa mama kwa mataifa yote. Sikilizeni, ninazungumza Nikilia na kuomboleza kwa sababu ya watoto wenu walioko mashuleni wamelawitiwa, lakini ninyi mnaimba na kucheza. Wengine wamegeuka mashoga na wasagaji, wanamuziki wenu wote ni mashoga, lakini mnacheza, ni watoto wenu. Sikilizeni, taifa linaenda kulia. Mwenyezi Mungu hata wahurumia. Sodoma na Gomora walitenda dhambi, lakini hawakufikia kulawiti watoto waliowazaa, hawakufikia kulawiti watoto wao wala watoto wa miaka 3. Lakini ninyi mumefanya hayo kwa ajili ya kutafuta fahari zenu. Anakuja Mungu wenu, anakuja na kisasi cha jua la miaka 3. Sikilizeni, wala hata washa salamu. Tufuatilieni sana kwenye channel ya Save Generation Foundation, na namba za simu ziko hapa, muweze kutufuatilia ili mupate kujiwekea chakula. Kugeuka kinyume na maumbile ni matusi mbele za Mwenyezi Mungu aliyewaumba. Hakika hatawacha salama wa Tanzania wenzangu. Sikilizeni enyi wa Tanzania, sikilizeni enyi mabinti wa Tanzania, acheni, acheni damu. Oh, ninaulilia mji huu, mji mkubwa, inaulilia mji huu, inakulilia ewe mji wa Katoro, maana umemwacha Mwenyezi Mungu na kumtenda dhambi, umemtenda maovu, umemtukana na kumdharau. Enyi wafanya biashara, acheni kiburi chenu, acheni dharau zenu, rudini kwa